Mabilionea kutoka nchi ya Uingereza wameingia Tanzania katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro, ambapo imeelezwa kwamba watakaa Tanzania kwa siku 9. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi hao, ambapo pamoja na mambo mengine wamezungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali ya utalii ambayo yanapatikana Tanzania, hususan filamu ambayo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliirekodi ya Royal Tour ya kutangaza utalii wa Tanzania.
Niseme nimekutana na kundi hili la wageni watalii kutoka Uingereza takriban 16 17, na wametoka ni wafanyabiashara wakubwa na wamekuja kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro tu kwa sasa, lakini wanacholenga ni kwamba waje sasa kwa ajili ya uwekezaji, waje kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vyetu vya utalii nchini, si Arusha tu, lakini na mikoa mingine. Na wamempongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa filamu ya The Royal Tour ambayo imewafanya nao wajue zaidi kwa upana kufuatilia vivutio vilivyoko Tanzania vya utalii. Kwa hiyo kama ambavyo wakati wote imesemwa, filamu ile imeleta mabadiliko makubwa sana ya kutangaza vivutio vyetu na sasa mnaona faida zake. Vile vile ukizingatia msimu uliopita wa utalii, tumeona mafanikio makubwa sana, na kuna dalili njema kwamba msimu unaokuja mafanikio vile vile yatakuwa makubwa. Kubwa ni kwamba sisi kama uongozi wa mkoa wa Arusha na mikoa mingine tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mafanikio haya sasa tunayaimarisha zaidi, tunazidi kushirikiana na wadau ili kuhakikisha kwamba huduma kwenye sekta ya utalii zinazidi kuboreka na kuzidi kuvutia zaidi na tuweze kushindana kwenye soko la dunia sasa.
Kwa majina naitwa Angela Palanjo, ni Operation Manager wa Tanzania Escapade. Tunayo furaha kubwa sana kupokea wageni wa utalii waliotoka nchini Uingereza ambao pia ni wafanyabiashara wakubwa sana katika taifa lao na ni wafanyabiashara wa Ben Motors na Charity ambao tunawashukuru pia kwa kutuamini na kuamua kuja kwetu Tanzania kwa ajili ya kufanya utalii, kwenda kupanda mlima, na pia tunashukuru sana Royal Tour ya mama yetu na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii ndio iliyozaa matokeo hayo, na wameamini sana na wamefurahi sana, wamekuta Tanzania ni nchi nzuri yenye upendo na yenye vivutio vingi. Tunaendelea pia kumshukuru mkuu wa mkoa kwa mapokezi yake mazuri sana na kuamua kutukubalia kuwa pamoja na sisi kutokea wageni wamefika mpaka sasa, na wageni hao watakaa katika mkoa wetu kwa siku 9. Pia tunaendelea kuomba serikali kuendelea kutangaza zaidi utalii katika mataifa makubwa ili tuweze kuendelea kupata wageni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la Tanzania.
Kwa majina ninaitwa Oscar Ngalai Mosha, ni mkurugenzi wa kampuni ya Tanzania Escapade Holidays kama Zanzibar. Siku ya leo tumepokea wageni kutoka taifa la Uingereza. Wageni hawa ambao ni wafanya biashara wakubwa kutoka kwenye industry ya automotive. Na tulikuwa na bahati ya kuwapokea CEO wa Aston Martin, wa Ferrari, Range Rovers, pamoja na wengine na CEO wa Ben Motors Charity ya kule Uingereza. Hii ilikuwa ni changamoto sana, maana tulianza kuorganize hii trip kabla ya COVID, lakini sasa hivi baada ya Royal Tour Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyotusaidia kufanya Royal Tour imetuwezesha sisi kufanya biashara vizuri zaidi, kukutana na watu zaidi. Wageni wetu watakaa siku 9 kwa ujumla na watapanda mlima Kilimanjaro kwa siku 7 Machame route.
In 2019, there was 1.5 million recorded tourists that came to Tanzania. That dropped to 600,000 or so through COVID. So that is a devastating impact on the economy, on people, on families, on businesses.
Now, there's a really big push at the moment. It's called the Royal Tour, which is a spearheaded program by President Hassan to help bring more tourists to the area. So with the goal being 5 million tourists by 2025. Now, looking around this room, you probably know 5 million people between you, right? So between us, let's just go and do that ourselves, right? Yeah. And I hope you feel the passion that I feel for this area. So first of all, I want to say that I'm really proud on behalf of Aspire Adventures and Tanzania Escapade, our friends out here, to welcome the Honourable Regional. Thank you very much for taking the time.